Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ndio ile siku ambayo tumeisubiri sana. Ikiwa ni tarehe 7 Jumamosi, tarehe 7 Disemba mwaka 2019. Karibu sana kwa burudani viwanjani wikendi hii, tuweze kupepeta viwanjani kuangazia masuala mbalimbali yanayoathiri michezo mbalimbali katika nyanja na nyuga mbalimbali humu nchini, maeneo haya na bila kusahau kimataifa. Na kubwa zaidi ni Vihiga Queens, mabingwa wa ligi kuu nchini msimu huu baada ya kufanikiwa kutetea taji hilo wakitia kibindoni alama 70 na kuwapiku wale Gospel Women na kunyakua taji hilo. Mechi ya mwisho wamecheza siku ya Jumamosi kama sikosei, wakimpiga Trans Nzoia Falcons magoli 2-1 na kutoa taji la ligi ya kinadada humu nchini. Na hiyo ni mara ya tatu mfululizo, hakuna timu nyingine ambayo imefanikiwa kufanya hivyo, na ndio maana tuko nao hapa studioni. Tuko na mkufunzi Alex Alumira, the mastermind behind that victory, na tuko pia na mastermind mwingine anajulikana kama Teresa Engesha ambaye ndo mfungaji bora katika ligi hiyo, magoli 36 msimu wote. Hatujaona hivyo soka ya wavulana, unakuta mtu anafunga magoli 16 msimu unakwisha. Atakuwa anatueleza siri ni gani, atakuwa anatueleza changamoto ambazo ameweza kupitia, na vile vile safari nzima imekuwaje, msimu wote umekuwaje, na matarajio yao ni yepi siku za usoni. Tungekuwa hapa na mkurugenzi wa timu hiyo, lakini kwa sababu ambazo zingeweza kuepukika, basi yale ambayo Mungu amepanga ndio ameweza kufanyika, lakini siku nyingine tutakuwa naye. Mimi ni Samuel Munai nikukaribisha mahali popote ulipo mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia mambo masuala 1 2 3, mwelekezi akiwa ni Hiran Mugaisi, kuhakikisha tu kwamba basi picha na sauti zinakupa taswira ya kila ambacho tutajadili leo hii. Saa moja ya masuala ya Vihiga Queens. Karibuni sana mabingwa, poleni kwa safari. Karibuni studio za West TV.
Tunashukuru sana.
Naam, tuanze na mkufunzi.
Yes.
Labda kidogo Vihiga Queens ni nini? Unajua kuna watu wanajiuliza Vihiga Queens ni nini? Ndio, ni mabingwa mara tatu wa ligi ya wanawake nchini, lakini ilianza wapi na ndio maana ikafika mahali ambapo ilipo? Safari imekuwaje ya kuunda Vihiga Queens?
Vihiga Queens ni timu ya kandanda ambayo inahusu sana akina dada. Timu hii ilianzishwa mwaka wa 2014 na mwaka wa 2015 wakacheza wakaibuka washindi katika Division 1 ya wanawake. Mwaka wa 2016 wakakuwa promoted kwa Kenya Women Premier League ambapo walimaliza number 2 nyuma ya Thika Queens. Mwaka wa 2017 walimaliza kama mabingwa. Mwaka wa 2018 wakawa mabingwa na pia mwaka huu wakawa mabingwa. Hao ndio Vihiga Queens.
Kwa hivyo ni timu ambayo imeanza kule chini, imeanza Division 1, ikakuja ikamaliza nafasi ya pili, na baada ya hapo haijawahi angalia nyuma tena.
Ndio, ndio, ndio.
Labda nini ambacho kimechangia ufanisi huu? Manake si rahisi kuanza timu, mnaanzia Division 1, mnamaliza namba 2, mnapromotiwa Women Premier League, mnamaliza nafasi ya pili, alafu misimu mitatu ambayo inafuata mnanyakua taji hilo.
Jambo la kwanza ni uhusiano. Kuna uhusiano mwema kutokana na wale viongozi wakuu, that is the executive committee. Alafu kuna pia uhusiano mwema katika technical bench. Pale technical bench kuna assistant coach Boniface Nyamunyamu, kuna yule Staus Olienge ambaye ni keeper trainer, kuna Esna Zimbabasi ambaye ni chaperone, alafu kuna Festus Agoya ambaye ni team manager, na pia tuko na equipment manager ambaye anaitwa Dalton Olule. So hao wakichangamka, wakifanya kazi kwa pamoja, inakuwa ni rahisi pia wachezaji kuungana na kufuata vile viongozi wao wanafanya. Yeah.
Labda tugeukie mfungaji bora.
Yeah.
Na ndio pia nafahamishwa ndo nahodha wa kikosi hicho, Teresa Engesha.
Ndio.
Ulijiunga na Vihiga Queens mwaka gani na safari imekuwaje?
Nimejiunga na Vihiga Queens 2017 second leg. Tangu ni join Vihiga Queens nimeimprove venye nacheza ball.
Kocha amenichange, nikaingia kwa system.
Na ulijiunga na Vihiga Queens ukitokea labda klabu ipi, ukitokea shule ya upili, ukitokea wapi?
Nilijoin Vihiga Queens after nimemaliza form 4, nilimaliza form 4 2015, 2016 nilichezea Soccer Queens, alafu 2017 nilichezea Kisumu Leeds, ndio nikajoin Vihiga Queens.
Na ukiwa katika labda ari yako ya kucheza soka, manake kina dada wengi hawapendi sana kujihusisha na soka, wanasema ni mchezo wa kiume. Labda ari yako ya kuanza kucheza soka ilianza vipi? Na umesema ukitoka shule ya upili, hiyo shule ya upili haina jina?
Oh, nilisoma shule ya upili ya St. Paul Sabwao, Homa Bay, ndio pe nilimalizia form 4. After form 4 nilienda Training Institute, nilifanya General Agriculture. Yeah, nilimaliza last year but one.
Na hii ari yako ya kuanza kucheza mpira ilizaliwa lini? Ulijigundua vipi una kipaji cha kucheza mpira?
Nilianza nikiwa primary, ile kutrain tu na wavulana ile boli ya mtaa. Nikatrain hivyo primary, nilienda hadi nationals. Nilikuwa best player national tukiwa Nyeri. I think nikiwa class 7 and 8 nilikuwa best player. Kujoin form 1 ilikuwa ni juu ya hii ball. Kama ingekuwa hii ball mimi singesoma high school. Sasa pia hii ball imenisaidia sana pia kusoma.
Na kwa hivyo unasema kule kucheza mtaani, kucheza na wasee ndo kulikusaidia kuweza kujigundua ya kwamba unaweza cheza kandanda.
Yeah.
Labda turudi kwa mkufunzi Alex, wewe nawe safari yako imeanza vipi ndo ukajipata Vihiga Queens?
Yes.
Manake hujazaliwa ukajikuta Vihiga Queens, labda lazima ulianzia mahali fulani.
Yeah.
Na mbona Vihiga Queens na si Vihiga United labda?
Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji high school, pale Mbale High School. Nilicheza ball mpaka huo wakati ilikuwa ni provincials. Kutokea hapo nikaenda university pale Masinde Muliro.
Oh, wewe ni mtu wa Most.
Yeah. So kufika pale nilikuwa nasomea uhandisi na ikawa kubalance kati ya masomo na mpira ikawa ni vigumu kwa sababu pia wazazi nao walikuwa wanaona ni kama mpira utanipoteza. So nikiwa pale ndio nikaanza kuvisit, kuna mzee Omar Matendechere alikuwa na academy hapo. So nilikuwa naenda hapo najifunza vitu mbili tatu. Kutokea hapo nikaanza kusoma professionally as a coach through the Dutch system inaitwa the KNVB, na nikawa nasaidiwa sana na mkufunzi wa saizi wa Harambee Stars, Francis Kimanzi.
No.
Yeah, yeye ndio akanichukua, akanishika mkono, akanipitisha through those stages nikiwa nikienda nikisoma hadi 2013 wakati nilipata the advanced level ya hiyo KNVB. Alafu pia mimi ni CAF C diploma holder in coaching.
Yes.
Vihiga Queens, nilikuwa baadhi ya kile kikundi ambacho kilikuwa kinaanzisha team pamoja na kina Michael Senelwa. I think hivyo yeye anaweza eleza zaidi. Wakati tuli join pamoja tukitaka kutengeneza team, tuliona tusaidie wanadada. Tuone iwapo tunaweza jenga kikosi na tunaweza wasaidia nao wacheze mpira mpaka mbali. Na kwa sababu tulikuwa na maono ya njia moja, ilikuwa ni rahisi sana sisi kwetu kuungana pamoja na kutengeneza kitu ambacho kwa saizi kimekuwa cha fanaka. Yeah.
Nakumbuka 2018 baada ya kushinda taji lile ukasema kwamba saizi tunaenda pre-season na kitu ambacho tunaangalia ni kuweza kutetea taji hili.
Yes. Yeah. Yes.
Labda what informed that statement? Manake ndo umeshinda taji, lakini unasema si eti tunaenda kupumzika, the competition has been good, tumepata upinzani kutoka kwa timu nyingine nyingi nzuri, na ukasema unaenda kufanya mnaenda pre-season na kurudi kutetea taji hili.
Yeah. Yes. Yeah. Pre-season, yeah.
What informed that statement?
Unajua 2018 ilikuwa a totally different year kwa sababu tulishinda ligi na difference ya point moja.
Yes.
Ilikuwa inaonyesha ya kwamba these other teams zime catch up na sisi. So as a coach, Sisi ndio huwa hatuendi holiday kwa sababu wachezaji wakienda holiday, management hao wakienda holiday, next season ikianza, wewe coach lazima ufanye miujiza. Na inakuwa a bit tricky kwa sababu mimi kama coach nitakuwa napanga hapa, lakini labda kuna mchezaji hatakuwa. So mi napanga na yule mchezaji in mind. Na ikawa ni lazima tukae chini na bench yangu, tusikizane kama tunataka hili taji kwa mara ya mwisho kabisa ama hatulihitaji. Na ikawa lazima tutafute approach nyingine ambayo tutatumia. So ikawa ni tufanye a totally different pre-season from what we've been doing, na hiyo pre-season ilikuwa ikuwe sawa kabisa na unaweza ona results za hii season. Yeah.
Na kuna mahali Gaspo Women imewaleta sana, ikawa iko pale juu, lakini all of a sudden mkakuja mkabadilisha.
Yes. Yes. Yeah.
Labda nini ambacho ni motisha gani mlipata?
Mm.
Hamkuanza ligi vizuri vile, ila ilipokuwa inakaribia sasa ukingoni mkainukia zaidi na mkaipita.
Yes. Mm. Tumekuwa na shida nyingi, lakini baadhi ya hizo shida Gaspo haijai kuwa ni shida. Lile ambalo tulikuwa tufanye ni tulijua Gaspo walisajili wachezaji wa tajriba na pia wakawa na wakufunzi kadhaa, wale wakufunzi wenye tajriba pia. So tuli expect wakati wanaanza ligi, tuli expect lazima watatupatia run for our money. So vizuri, kitu kizuri ni kuwa wakati tulikuwa pre-season tulikuwa tushajipanga, kwa sababu during pre-season unajua nani ana sign nani. So ukiangalia kile kikosi ambacho walisajili, sisi tulikaa chini tukaangalia hicho kikosi tukajua kitasumbua timu zingine, lakini sio sisi. Yeah.
Okay. Terry, labda wewe kama mchezaji, manake scoring 36 goals haijakuwa rahisi na itasemekana kwamba wewe ndo baadhi ya wale viungo ambao mmesaidia Vihiga Queens kuweza kunyakua taji hili. Labda wewe kama mchezaji, wakati msimu ulipokamilika 2018 ulikuwa na malengo, ulikuwa unaona kwamba huu msimu lazima nikuwe top scorer?
Ya kwanza hiyo pre-season ya 2019 ikianza ilikuwa tough. Ilikuwa sisi wenyewe tujitume na tujicommit. Yeah.
Na ulikuwa na personal targets kwamba hata timu tusipochukua title lakini mimi nitakuwa na personal achievements.
Inafika mahali lazima ubebe timu. Lazima wewe mwenyewe upige bidii na ujitolee juu ni timu yako, lazima ufungie timu yako. Yeah.
Na kama nahodha unapata shinikizo, manake as a captain lazima ulead from front ndio wengine wakufuate.
Yeah. Kama mimi as a captain lazima ni lead as an example. Lazima ni score goals so wengine wanifuate. Kama player mmoja alikuwa anasema kama Terry anaweza funga, mbona mimi pia nisifunge? So naona ni target pia poa.
Na who do you idolize? Nani yule ambaye unaangalia unakaa hivi ukisema mimi kama Terry nataka kuwa kama huyu msee, nataka kufikia hivi viwango, nataka kuachieve, ama vile umefika ndio umeachieve?
Bado sija achieve. Na wish tu at least well wish angekuwa tu anipeleke majuu niende at least ni gain experience ya majuu. Juu ukicompare ball ya hapa ya Kenya, kama sisi Vihiga Queens tumeshinda mara tatu ligi, at least well wishers anaweza kama atupeleke at least majuu tukapeleke pia huko experience yetu. Yeah.
Mkaenda mkagain experience. Na labda mkufunzi amezungumza, amesema kwamba ukiona mmeshinda mara tatu mfululizo, labda hiyo inaonyesha kwamba upinzani kidogo uko chini na viwango vya timu nyingine bado viko chini ama nini? What is it that manake winning the title 3 times inamaanisha kwamba is either you're putting in extra effort ama your competitors bado wako chini.
Lile ambalo naweza sema ni kuwa competition ipo katika WPL, especially kuanzia number 1 hadi karibu namba 5 hapo. Hapo competition iko na inachukua bidii ndio hawa wachezaji wakuwe able kushinda hiyo ligi, because ukiangalia kama msimu uliopita Trans Nzoia walipoteza mechi moja peke yake, lakini hawakuwa mabingwa. So hilo linakuonyesha ya kwamba kuna competition katika hii ligi. Ni vile tu yule mwenye ana work extra hard ndio Mungu anamzawadi.
Yeah.
Na ukienda katika hiyo mechi ya Trans Nzoia, nakumbuka I think mmeshinda na pointi 3, difference ya pointi 3 kama sikosei.
Yes. No, tisa, tisa.
9, naam. Ukienda katika hiyo mechi ya Trans Nzoia, how was it?
Yeah.
Ulikuwa na tension ama ilikuwaje?
Tuliprepare tu venye sisi uprepare for away matches because tactics huwa ni tofauti tukicheza home na tactics huwa ni tofauti tukicheza away. So tukienda kwa hiyo mechi ya Trans Nzoia, tofauti ilikuwa tu ni hatukuwa na pressure. Kwa sababu ingalikuwa ni mechi ambayo ni lazima tushinde ndio tuchukue ligi, tungekuwa na pressure ya juu. Lakini hiyo mechi hatukukuwa na pressure, ingawa tulisihi wachezaji wetu na kila mtu kwa team tuliwasihi, ingawa tushashinda taji na tunaenda kuchukua hicho kikombe, lazima tuchukue in style. So it was all about the pride of the team and it was all about tuende tushinde mechi. Yeah.
Talking of the pride, now ushashinda mara tatu mfululizo.
Yes. Yes. Yes.
What is next? Nilisikia ukisema ya kwamba kungekuwa na another title, tuseme kuna club championship, pengine mnaenda kule CECAFA kama vile Gor Mahia ama CAF, mnaenda kucheza Champions League. Are you bored with the WPL?
No. Kwa wakati huu I don't think if it's boring because it's getting more entertaining kwa sababu kila msimu kuna competitor mgeni. The closest rival anakuwa ni tofauti. In 2017 Thika alikuwa karibu na sisi. Last year Trans Nzoia akajoin race. This year Gaspo amejoin race. So I keep looking for who is coming next. Yeah, so it's fun. It's a lot of fun.
And hiyo statement yako ilikuwa inamaanisha nini? Manake ukianalyze hiyo statement inamaanisha kwamba hapa tayari nisha conquer, I need a new challenge.
Hiyo statement ilikuwa hivyo venye umeielewa, lakini hawa wachezaji wanahitaji challenge tofauti. And in fact CAF ingekuwa ni afadhali kwa sababu ukiangalia national team yetu, the Harambee Starlets, 100% ni local players. Ukiangalia wamecheza, wameshinda Ghana, ukiangalia wamecheza CECAFA wamechukua. It shows you that ligi yetu iko highly competitive, na ukiangalia vile ambavyo hawa wanadada wanacheza kwa wakati huu, wanahitaji challenge nyingine. Mimi pia kama coach nahitaji challenge nyingine. Yeah. Yeah.
Okay. Terry, this is now on a personal level, uhusiano wako na Harambee Stars, ulijiunga Harambee Starlets, samahani. When ulianza kuchezea Harambee Starlets lini na imekuwaje hiyo safari ya Harambee Starlets
Nilianza kucheza Harambee Starlets 2017.
baada ya kujiunga na Vihiga Queens?
Yes. Hiyo ndio time nilijoin Harambee Starlets. Imekuwa sawa, siwezi complain. Juu pia huko kuna challenge. Unakutana na wachezaji wa timu zingine, so lazima mcombine together, make us a team. Yeah.
So how was it like, kila mtu alikuwa anatarajia vile mmepiga Ghana, then the sky is the beginning of the limit. Tokyo ndo ilikuwa destination, but kidogo mkafika hapo Zambia kidogo ikawa bandua. Labda nini kilitokea kwa hiyo game ya Zambia?
Naweza sema kwa game ya Zambia, okay, players walicheza poa, lakini ile extra hard ndio at least dakika za mwisho tulikosa. That's why tulifungwa.
So hapo ndio Zambia waliwapigia. Unadhani kudraw hapa 1-1 iliwa cost?
Yes, ilitucost. Tulifaa kwanza ku take hiyo advantage ya home, kitu ya kwanza. Ndio hata ukienda away kama ushawafunga at least uko safe. Lakini pia hiyo draw ilitucost.
Na malengo yako, mkufunzi amesema kwamba anatamani sana kama kungekuwa na another competition ambayo iko na CAF. Wewe na personal level, kama si Vihiga Queens, unalenga wapi pengine?
Kama si Vihiga Queens, natamani tu kwenda China. At least nipate competition ya huko. Juu Sweden nilikuwa huko last year. Ukicompare football yao na ya Kenya, sisi wa Kenya tunajua ball.
Oh, tumeshinda Sweden.
Sisi wa Kenya tunajua ball. Alafu pia huku Kenya, yani si ucheza hiyo ball na roho, yani ni passion. Lakini mi timu nilichezea huko Sweden ilikuwa Yani ni kama wanacheza, ni kama hawajisikii kucheza, ni kama wanalazimishwa, wanacheza for leisure.
Unacheza for leisure.
Lakini huku Kenya lazima upige bidii.
Na hii bidii ndo tutasema imekusaidia mpaka kufika mahali ambapo umefika, magoli 36 kwa msimu si mchezo.
Yes. Kitu ya kwanza ni bidii. Kitu ya pili ni discipline yako wewe mwenyewe. Kitu ya tatu lazima usikize coach. Lazima ufollow instructions zake, na lazima usaidie teammates. Yeah.
Coach amesema lazima akusikize. Labda how is it like handling girls? Manake nishaikuwa na mkufunzi anajulikana kama Fred Serengo, Serenge na natumai unamjua.
Serenge.
Anasema kuhandle girls ni pretty easier than watu wengine wanadhani. Sijui kwako inakuwaje kuhandle girls? Nakumbuka Serenge ana handle high school girls, wewe una handle women who have families, who have ambitions. Labda how is it?
It's fun. Nikicompare, nimehandle boys teams, nimehandle girls teams. It is easier dealing with girls because unajua madem, saa zile umepanga formation and it works, they will stick to the plan. Labda ni corrections tu hapa na pale kidogo kidogo, lakini unajua vijana kuna mahali lazima watajaribu kuedit hiyo plan yako, so wataenda wanajifanya kujua, sasa ataongeza kitu yake.
Wanajifanya kujua. Aha.
So it becomes very easy kudeal na ladies because they are very understanding. At times they persevere. Actually, ladies are the strongest. They are the strongest when it comes to this business ya football. Look at the treatment Harambee Stars wanapata vis-a-vis treatment yenye Starlets wanapata, but they still give results. Na hutasikia wakicomplain. They just soldier on, they just work hard and so on. So what I feel is like dealing with ladies inakuwa ni poa sana kuliko dealing with men.
Na labda nikijaribu kuleta mfano fulani, lakini ilifanyika kwa mchezo wa handball.
Yeah. Yes. Yeah.
Kuna shule ya upili fulani ambayo inajulikana sana humu nchini na eneo la magharibi, iliweza kupoteza mechi ya fainali kwa sababu mchezaji wao kiungo muhimu zaidi alikuwa na shida na kumwambia kocha, akanyamaza. Sasa baada ya game ndo akasema, I mean, wana hii shida bla bla bla. So how do you create that relationship mpaka Terry akiwa na shida anakukujia na kuambia, "Hey, coach, mi niko hivi, niko hivi, niko hivi, sijisikii kama naweza cheza"?
Ni cases huwa nina handle on a day to day basis. Kuna wale huwa wajisikii sometimes kutrain, kuna wengine ana feel like hiyo mechi hataki kucheza, labda wenzake walimlaumu sana mechi iliyopita kwa sababu performance yake haikufika ile level yenye wenzake wali expect. But unarudi nyuma kwanza, kabla huyo mchezaji, tuseme kama kabla Terry ajoin Vihiga Queens, lazima coach awe alikuwa na touch na yeye. So katika zile communications kati ya huyo mchezaji na coach wake na nani, during that there's a triangle of understanding between among the three. So kuna vile tutaongea na coach anieleze kuhusu mchezaji, kuna vile nitamwongelesha na nitamwambia kabla ya kuja timu yangu, nitamwambia ninataka uje timu yangu, na ukija timu yangu nita expect ucheze hivi na hivi na hivi. Kama anaweza atakubali akuje, kama hataweza atakwambia, "Coach, hapo ni ngumu, sioni kama nitaweza." Mkishamaliza hivyo, you try to encourage, unamwambia ukija ndio unakuja kiball pia, lakini ukiwa na shida either nieleze ama eleza yule coach wako mwenye unaamini, halafu atanieleza na tutatatua. Sasa inakuwa ni hivyo. Sasa akiwa na tatizo tutalisuluhisha kati yangu na yeye, labda na kuna mtu mwingine mwenye yeye huamini sana, na inaishia hapo. Isikuwe shida ya huyu nimeshare na mwingine na mwingine na haiku iko sawa kabisa. Sasa once umedevelop ile confidence na trust on a one on one basis, kuna vitu mnajadiliana na huyu na zinabaki hivyo, inakuwa ni rahisi sana kudeal na wao.
Anakuwa rahisi ku open up kama kona na issue.
Yeah.
Labda Terry, unapokuwa pale mtaani, juu we ni demu wa mtaani, unapokuwa pale mtaani unacheza futa, sijui unakuwa treated like we si demu wa kawaida ama how is the treatment na society inakuchukuliaje? Manake ukiangalia kimtazamo unadhani society imekubali soka ya mademu?
Yeah, sasa imekubali boli ya madem, but si kwa kila mtu.
Inafuatana pia familia yako iko aje. Pale mtaani mostly sana sana vijana wa pikipiki wanaonanga ni kama unakaa kama kijana, unaona. Pia hii inakuletingi down. Mtu anakwambia wewe na umekauka, sijui unakaa tu mwanaume, unaona. Lakini ni kawaida.
So we udealaje na hizo issues? Tuseme kuna wasee wanakuchukulia, kwa mfano umesema umekauka, una deal nazo aje? Manake vitu kama hizo zinaweza kuaffect ukienda kwa game, una deal nazo aje?
Kwanza kitu ya kwanza nikikumbuka game ya Trans Nzoia, nilipitia situation kama hiyo nikicheza, walitaka kunitoa timing but kocha alishaniambia kitambo uprepare, juu huwa anatu prepare psychology before uende ucheze hiyo game. Mafans lazima kuna wale wenye anajua akikuongelesha hivi atakutoa game.
Utatoka game.
Sasa kocha anatu prepare mapema, inabidi tu uachane nao waongee, unacheza tu game yako.
Sasa the only way wewe unaongea ni kuwafunga.
Yes.
Coach, that is a very critical point yenye ameraise ya kwamba unakuta player ni mzuri, mzuri zaidi, lakini kidogo utakuta kitu kidogo tu kinamtoa game kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Wewe utadeal nayo aje na wewe una prepare aje ya kwamba ukienda grao, either opponent ama hata your fellow teammate, na hawa ni madem, ni watu ambao wanasemekana kwamba umesema ati ni mahardcore, lakini wana catch my emotions haraka.
Yeah, they are fragile emotionally. Yeah.
Unaweza mwambia ati "Oh, unafanya nini?" Alafu atoke uwanja aseme kuja ucheze mwenyewe. So how do you deal with that?
Sasa unajua mchezaji ako na pillars. Kuna what we call the technical pillar, kuna tactical pillar, kuna mental pillar ama psychological pillar na kuna physical pillar.
Yes.
So huyu mchezaji wakati anaenda kucheza, unamprepare kucheza mechi ya weekend. Hizi mechi hazifanani. For example, game ya Trans Nzoia, unafanya research mapema as a coach. So una create environment na conditions zenye zitafavor huyo mchezaji ama hawa wachezaji, because hawa wachezaji hawako the same. So ukijua tutaenda mechi fulani na wale huwa wamemlemea, of course utajua tu with time, ukikuwa kwa hii league, with experience yako kwa hii league, utajua fans wa team fulani huwa wana behave aje.
Yes.
So now you'll go down to individual players. So kama game ya Trans Nzoia niliambia huyu, nilimwambia every time tukicheza na Trans Nzoia huwa wanakutarget wewe na a few others. So wakati tutaenda huko expect ABCD. So hapo unaona psychologically ako prepared.
Ako prepared.
So hata akifika huko ikifanyika, already mlishafanya hiyo preparation, there's nothing yenye itamuaffect. Now wewe wakati wanakutusi, what do you do? You work hard and score a goal. Ukishafunga bao sasa wananyamaza.
That is the only way ya kuwanyamazisha. And you coach, naona kuna macoach fulani wanatumia, mi nishaikuwa player, unakuta coach fulani anatumia kitu, anatumia neno ambalo linaweza kukutoa game, ama a teammate pia anaweza tumia neno ambalo linakutoa game.
Yes. Yes.
So how do you prepare that? Is it part of the training? Do you have a session ya kuwa take through kuambia hii ni ball na ball tukiwa hapa? Nakumbuka mkufunzi wetu aliwahi tuambia kwamba mtu akikimbia, kumbuka pia roho yake ina beat, so ukimwambia kitu anaweza jam na inamtoa ball.
Sasa iko hivi, vile tu nasema, wakati wachezaji wanakimbia, adrenaline inakuja juu, si ndio? So they are out of their senses.
Yes.
So that is the time unafaa kama ni kumfokea, utamfokea tu. Na hiyo usianze hiyo siku ya game. Wapeleke wakati mko mazoezi, be tough and so on. So wakati una develop hiyo culture, hao wachezaji watakuwa able kufit mahali popote. Because kitambo ilikuwa ni unaambia mtu vile unasema ati utamtoa game. Hakuna kumtoa game because opponent ndio atamtoa. Kuna opponents wanafika pale watamtusi, watafanya nini, so you prepare this player mentally. Na unakuwa tough right from training. So hata mkienda game, hata ukimwambia kitu gani na uko tough pale, anaelewa hapa ni biashara. And then they understand. Wakati tuko kwa biashara ni biashara. But tukishamaliza huko, hiyo story ya kiwanja inaishia hapo.
Inaishia hapo.
Sasa the next you are shaking hands, mnakula lunch and so on. Because pale ni business. Yeah.
Na we kama coach una favorite, manake ile knowledge kidogo yenye niko nao na ball, unakuta kuna player fulani mafans wampendi, maybe he or she is underperforming, lakini coach naye hapo ndio ameweka faith. Sijui how does that work?
As a coach, kuna different things zenye yafaa ukuwe. Unafaa kuwa disciplinarian, unafaa kuwa brother, unafaa kuwa friend.
Yes.
So kwa coaching kuna kitu naita
Na commanding hapo ama commanding iko under disciplinary.
a coach should be a dictator. Coach anafaa kukuwa mtu wa laissez faire, at times wanaweza fanya vile wanataka. Coach pia anafaa kuadapt na condition.
Yes.
Alafu coach anafaa kukua, apart from being a mentor, anafaa kukua someone who keeps the player company.
Yes.
Now, huu mchezaji mashabiki hawampendi, teammates hawampendi, alafu coach tena hampendi. Si unaona you are breaking down that player.
Yes, yes.
The only thing you can do is unakufa tu na yeye. Hata utusiwe aje, hata kuna wachezaji unataka kumsign, unapigiwa masimu unaambiwa huyo ni very indisciplined, hutamweza sijui nini nini. But ukishasikia all those negative things, huyu mchezaji tutamsaidia namna gani? Wacheni mimi nichukue huyu mwenye mmekataa, mwenye mnasema ako indisciplined, tutakaa na yeye, alafu tunakaa chini tunamweleza, inasemekana hivi na hivi na hivi. Mimi sitaichukua hivyo because nimeambiwa I want to see you by myself. Na kama iko sitakufukuza, nataka tusaidiane, at least ujaribu kukua mtu mzuri. So when you accompany a player, unaona kwa hizi timu zote, every player plays for someone.
Yeah.
Utapata huyu Terry akiwa pale Vihiga Queens, labda anachezea chairman. Utapata goalkeeper wakati anashika pale kwa post, labda anashika kwa sababu ya team manager. Kwa nini? Anataka kuuplift mtu kwa hiyo team.
Oh, uh-huh.
Unaona? So the moment anajua fulani huwa anani understand, na wakati nimewekwa hapa uwanjani nijaribu kupiga bidii kwa niaba yake, inakuwa iko sawa kabisa. Inakuwa iko sawa. Yeah.
Terry, tukimaliza awamu hii ya kwanza kabla tuende mapumziko, labda kuna game fulani unaenda kucheza unasema hii nayo tunachezea coach, hii nayo tunajichezea. Ishaifika hapo ama nyinyi huenda tu kucheza kwa sababu mnacheza, ama inafika mahali unasema hapa nao inabidi tukufe na coach? Nasema hivyo kwa sababu kuna makocha kadhaa wameweza kupoteza kazi wanapokuja wakufunzi wengine, unakuta matokeo yanabadilika totally. So do players sabotage ama wanacheza? Kuna time mnaweza sabotage coach na vile vile mnaweza chezea coach.
Kitu ya kwanza, kama sisi Vihiga Queens tuko na timu wa Kenya, hakuna timu hii Premier League ya wasichana iko na timu kama yetu. So sometimes game ikitulemea si ungeleshana. Na by the way tuko na coach mtough when it comes kwa biashara. Coach ni mtough, simuone tu hapa ni mpole.
Anakuja na kiboko.
Coach ni mtough. Ikikuwa kwa biashara coach ni mtough. So tumemzoea at least. Anakuwa tough ndio tu perform. Unaona? Sasa tumemzoea sana, lazima tumpige shughuli.
Anafata Biblia, spare the rod and spoil it. Na tuseme kocha anakwambia wewe wacha ujinga, hiyo inakumotivate ama inakudestroy?
Sasa ndio inanimotivate nifanye the right thing kwa ground.
Aha, kwa hivyo anakuwa anajaribu kuamsha the lioness in you.
Yes.
Okay. Safi mtazamaji, ndo dakika takriban 32 33 zinachanika baada ya saa 7. Ni muda mfupi ama ni muda bomba zaidi sisi hapa studio tuweze kuchukua mapumziko mafupi. Tukirudi tunakuja kuzungumzia the future of WPL, the future of Women Premier League, manake nasikia mlishinda na hakuna hata kakitu bwana. So utakuja kuzungumzia hilo, tutakuja tuzungumzie pia vile vile the future of women soccer, manake watu wadau wengi wametoa maoni yao kuhusiana na women soccer. Kuna wenye wanachukulia hivi, kuna wengine wanachukulia hivi. Alafu vile vile Vihiga Queens, where are we headed? Inafika mahali hii dominance itakuja kuisha ama hii dominance itazidi kupanda? Kwa hivyo hayo ni baada ya mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji.
Yeah.
Kumbuka hewani ni kipindi Burudani Viwanjani kutoka West TV. Uko nami Samuel Munai nikiwa na wageni kutoka Vihiga Queens, mkufunzi Alex Alumira, mkufunzi ambaye ameshinda taji la ligi kuu nchini mara tatu ikifuatana na vipusa hao wa Vihiga Queens, na niko na mfungaji bora wa ligi msimu huu Teresa Engesha kuweza tu kutupambia makala yetu ya burudani viwanjani. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirudi arudi na awamu ya pili. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya burudani viwanjani Jumamosi ino. Hapa tunasema tu ni gumzo na burudani na kuangazia sera mbalimbali kama zinavyoathiri maswala ya michezo katika nyanja mbalimbali. Leo hii niko na mabingwa wa ligi kuu nchini upande wa kinadada Vihiga Queens. Niko na mkufunzi Alex Alumira papa mwenyewe, na niko na Terry ama Teresa Engesha ambaye ndio mfungaji bora katika ligi hiyo baada ya kutia kibindoni takriban magoli 36. Na awamu ya kwanza tumezungumza kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na Vihiga Queens, tumezungumza kuhusiana na jinsi malengo yao yapo, lakini la kushangaza ni kwamba licha yenyu nyinyi kuwa mabingwa, nimeona katika vyombo vya habari, nimeona mabloga wanasema mlipewa tu standing of ovation, mkaaplaudiwa na kupewa kombe, hakuna kitu kingine. Labda unachukuliaje suala hilo? Nyinyi mnatumia bajeti nyingi, ni kusema ukweli, kuweza kusafiri, kuweza kulipa wachezaji allowances, kuweza kuhakikisha kwamba wanakula, wanalala vizuri, lakini mkishashinda kombe basi mnapewa kombe peke yake bila hata ndururu.
Ni jambo la kusikitisha, lakini hilo ni jambo ambalo yafaa liangaziwe sana. Kuna timu ambayo nilihurumia sana hiyo siku, afadhali sisi wakati tulienda kucheza. Kuna timu ambayo ilitoka Kilifi, timu ikaja hadi Kitale, wakacheza, wakashindwa, alafu wakalala, wakasafiri siku iliyofuata, mikono mitupu. Inaua moyo, inavunja moyo. Yeah, nilikuwa na baadhi ya wale wachezaji, karibu hata gari letu liniache, nikijaribu kuwaliwaza nawaambia, tujikaze tu, tutie moyo, kuna siku itakuwa iko sawa. Yeah, so si jambo jema kabisa, na hapo yafaa tutafute, hata kama ni mdhamini wa ligi, ingekuwa ni vyema kama hawa wasichana wangepata kitu kidogo angalau cha Christmas, yeah, token of appreciation.
Token of appreciation.
Yeah.
Na unadhani nani hakuwajibika?
Siwezi nyoosha kidole kwa mtu mmoja kwa sababu mimi kama coach kazi yangu mara nyingi huwa ni uwanjani. Sasa siwezi jua wakati labda wakubwa huenda mikutano ni nini wanakubaliana huko, because naweza kuwa ninateta hapa na labda mkutano ulikuwa wakati walienda mikutano kukawa, yeah.
Wakakubaliana.
Lakini sijaiona mahali popote dunia nzima mahali ambapo mnashinda ligi na hampewi chochote. Sijawahi ona.
Mi nilishaiona tu kuna mfungaji bora katika kipute fulani, baada ya kuibuka mfungaji bora akatuzwa kuku.
Afadhali, afadhali. Afadhali.
Akatuzwa kuku njogoo tena, akaambiwa asante sana kwa kuibuka mfungaji bora.
Afadhali.
Nyinyi hata
Ilikuwa ni afadhali. Tunaachia Mungu hayo.
Terry, sijui swala hilo mlichukulia, mkufunzi amezungumza kivyake, nyinyi kama wachezaji na wewe kama nahodha wa mabingwa wa ligi hiyo, sijui swala hilo mnalichukuliaje nyinyi kama wachezaji? Je, linawaua moyo ama ni vipi?
It was very disappointing. Kitu ya kwanza, mimi kama top scorer hakuna mtu alinimotivate.
Wow.
Unaona? So hata next time ni venye tu napenda hii ball. Lakini unafika mahali unasema hata mbona niko top scorer na hakuna kitu watu wananijenga. Sasa inabidi tu utie moyo. Huwezi lose hope kama wewe unapenda hii ball.
Na sasa unajua wewe kama nahodha, you are supposed to carry the burden. Uliambiaje kina dada wenzako kwamba ndio kulingana na shirikisho hakuna kitu? Uliwaambia, how was it? How did you tell them?
Ilikuwa hata ngumu kuambia hakuna do. Juu kila mtu alikuwa na hopes. After kushinda kuna ile portion tunapewa. Ilikuwa hata ngumu kuface players waambie hakuna do.
Wow. Na kumbuka hao ni watu wenye wako na familia, hao ni watu ambao wanajitegemea.
Kabisa.
Unapotoka nyumbani, mzazi anajua unakwenda kutafuta pesa.
Yeah, by the way, my mom called me. Hadi watu walinicheka kwa gari. Nikamwambia, "Mom, tujapewa do." Akaniambia, "Unanidanganya. Kesho naenda kanisa na nataka pesa." Mimi nikamwambia, "Mom, tujapewa pesa." Hakuniamini. Na ukweli tulikuwa tumepewa pesa.
Inasikitisha. Na nani aliwapatia kombe?
I think Doreen was there. Doreen Nabwire alikuwa hapo. Sasa hatungemblame. Unaona? Pia tuli understand maybe wana do ama maybe kuna zile mikakati wameweka, maybe wanaweza tupatia hiyo pesa.
So akiwapatia title alisemaje? Congratulations for retaining this title, lakini hapo kwa do kidogo mtatusame ama how did she put it?
Hakuna mtu aliongea in fact.
Na mpaka saa hizi hamjaongeleshwa.
Hiyo ndio sasa kitu ilikuwa ina disappoint most. Hakuna mtu aliongelelea hiyo story.
So mlipewa kikombe mkangoja msikie cheki ya 50 50,000, 100,000.
Hatukuona.
Wow. Coach, what does that say on the future of women soccer in Kenya? Manake sidhani kama KPL mtu anaweza shinda taji alafu aende tu hivyo.
Lile jambo ambalo ningeweza sema ni kuwa women football iko mahali delicate sana. But then hawa madem wanatu challenge. Wale stakeholders wenye wako kwa women football tunapata challenge kubwa sana kutoka kwao. Now hawezi break on the way when juzi wameleta CECAFA ndio hao wamecheza, wako promising.
Wako promise.
So unaangalia unasema hii future women football will depend with whoever will be in charge of the women football. Because kwa wakati huu FIFA imesema lazima kukuwe na a lady mwenye atakaa kwa executive committee ya FKF so that ashughulikie mambo ya wanadada. And that is where our problem will lie. If we get someone mwenye atakuwa na uwezo na atakuwa na passion na atataka kujituma to serve these ladies, then women football iko na very bright future. In fact, hawa wanadada wanaweza enda World Cup at any time. Hii Ghana wameshinda juzi, si ilikuwa World Cup? Yeah. So what stops them from going to the World Cup? Ni kazi rahisi sana. Ukiangalia kushindwa na Zambia, walishindwa na Zambia, ilikuwa because of poor preparation. Mara camp iko, haiko, unaona?
Nakumbuka.
But if there were resources, if someone alikuwa na goodwill na ang'ang'ane ama demu apate better preparation, it would have been very easy. So whoever is coming to take charge of the women football lazima akuwe mtu wa passion. Juzi hata tukiwa huko, kuna watu wanavie for that post. There's only one who came. Wale wengine hatukuwaona. So what does that tell you? Some of these positions watu huzitafuta na nia nyingine tofauti, because someone so passionate about football tulifaa kumwona pale. And that is why tunasema the future of women football ita lie in whoever is coming to take care of the women football.
Are there former players wenye wanaweza take up that mantle, and do you think if that mantle fall on a former player itakuwa better?
There are former players already wenye wako in touch, na kuna wale pia wako in charge of women football in different capacities. But the question is, wako na huo uwezo? Do they have the capacity and the freedom? Are the positions they hold so influential that wanaweza taka kuimplement kitu ambacho kitasaidia the women football? So if the answer is yes, wako na huo uwezo na positions zile wana hold zinawasaidia, wanaweza influence the way these matters can be run, then we can put them into question. Tuwaulize mbona hii ligi iko hivi ama mbona boli ya mademu iko hivi. But kama positions zenye wana hold haziwezi wasaidia wa make those major decisions, then inakuwa bado ni shida, na bado tunarudi tu hapo. Whoever will be in charge of women football lazima akuwe mtu wa maono, lazima akuwe mtu wa connections, na lazima akuwe mtu mwenye ameamua Nitakufa na hawa wanadada.
Na niko na maswali mawili hapo.
Yes.
Without pointing fingers, do you think women football has been neglected in our country?
Yeah. Women football has been neglected. And I'll give you examples. As we talk, kuna FIFA Center of Excellence in Nairobi. Kuna under 15 boys wanakaa pale. Kila kitu wanafanyiwa. Do we have the same for women? Hakuna. Kuna under 13 ya men, kuna under 15, kuna under 17, ile under 18 wenye walienda Egypt, kuna under 20, kuna under 23, alafu kuna senior team. Wapi za madem? Hakuna.
Nimesikia kuna under 17 ambayo inakuwa constituted.
Wewe umesikia, mimi nimeisikia pia. So now it is now we are constituting. Look at Uganda, their under 17 won the COSAFA Championship in South Africa. The team was already there. Uganda wako mpaka na under 13. And our economy iko juu ya economy ya Uganda. So it's all about goodwill. Ball ya madem imekuwa neglected. Na wakati tuna neglect hawa madem, hata kibibilia God alibless Joseph mwenye alikuwa mtu mwenye watu hawapendi.
Aha.
And that is why these ladies will continue posting good results as long as bado wananeglectiwa until someone will see. You know, nobody cares about you until you win. Juzi hata watu wenye hawajai jua Harambee Starlets ina exist ndio walienda kwa Lucky Airport. So women football imekuwa neglected and something has to be done seriously. Yeah.
Terry, unadhani hamjachukuliwa kwa uzito nyinyi kama madem mwenye mnacheza soka ukicompare na maboi? If we can draw comparison, angalia vile Gor na Vihiga Queens, nyi wote ni mabingwa, si ndio? Gor ni mabingwa mara tatu, Vihiga Queens ni mabingwa mara tatu. Unadhani Gor wanachukuliwa poa kuliko nyinyi?
Gor wanachukuliwa poa kuliko sisi. Ukiangalia Gor au winners walipewa pesa ngapi? Top scorer, coach of the year, player of the year walipewa pesa ngapi? Ukicompare tu na sisi Vihiga Queens with nothing. Sasa sisi madem tunaunderratiwa. Lakini hatuta give up. Si bado tuko na passion ya hii ball na tutaendelea kucheza hii ball.
Na unadhani nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika ili kuweza kuleta ule usawa? Nini ambacho kinapaswa kufanyika both kwa ministry, kwa serikali, kwa shirikisho, kwa society? Nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika? Maanake ukiangalia timu ya Marekani kwa mfano, ndo mabingwa wa dunia na wavulana wao imekuwa miaka mingi zaidi kabla washinde kombe la dunia, lakini ukiangalia the level ground ni the same. Unadhani nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika ndiposa kuweza kuleta ile parity?
Venye tu kocha amesema, venye wametenga mtu msichana mwenye ata take care of women football, lazima kuwe mtu wa passion. Yeye tu peke yake ndiye anaweza tusaidia.
Yeye ndo tu anaweza sikia malilio yenu.
Yeah.
Labda coach,
Yes.
I know it's a very controversial question, but ningependa kupata input yako. Unadhani women football inafaa kuwa na shirikisho lao kivyao, tofauti na la wavulana? Vile saizi tuko under one umbrella, do you think we should have two wings? This is shirikisho ambalo linang'ang'ania masuala ya kina dada, liko na rais wao, liko na executive yao, liko na NEC, yani kila kitu vile kiko, liko na structure yao, na hao nao ni wavulana wako na structure yao. Maanake ukiangalia structures vile inakaa ni kama inaegemea upande mmoja na kuachia upande mwingine. Do you think is it wise kukata katikati?
I would say yes and no.
Let's start with yes.
I would say yes kwa sababu ukiangalia the same same people who are in charge of the national teams, alafu uangalie the national teams themselves. Hapa kuna women na hapa kuna men. Watu wanasema sana okay, ni congratulations to the men kwenda AFCON juzi, ilikuwa ni kazi poa sana. But people forget hawa mademu walienda AFCON in 2016.
And nobody talks about
Nobody talks about it. Now, wakati hawa men wamerudi, we've even seen in the media, yule mchezaji wa chini kabisa alipewa milioni 2. Wasichana walipewa nini?
Terry, mlipewa nini?
So hapo ndio inaanzia. That's why nilikuwa nasema yes, maybe hawa wasichana wakiwa na nini tofauti, structure tofauti, not actually the federation, lakini hiyo federation ikuwe tu, lakini wakuwe na ka structure tofauti ka kutake care ya mambo yao.
Federation yao.
Kikatiba hapa Kenya, you should not discriminate against gender, race and anything. Why should we discriminate against sports? Wale USA mademu wao walikuwa wanateta kwa sababu ya disparity in pay, wanataka equal pay.
Equal pay, yes.
Na unajua difference ilikuwa nini? Only 11%. 11% peke yake.
Na nyinyi ni 100%.
1,000. So why it not for these politics? Because sasa ukisha introduce kitu kama hiyo, other people will look at it differently. Kuna wale wataona hii ni time yetu ya kukula, kuna wengine watakaa chini waone, ah, jamaa wanatupiga vita, so kutakuwa na hizo siasa kila mara, fracas and so on. But if people were sober na waseme hapana, nyinyi mnaweza jitegemea hapa, ni sawa. Wakati mmepewa hiyo chance ya kujitegemea, mtataka tuwasaidie na wapi? Na nyinyi wakati mnajitegemea pia mkuwe disciplined, sio mwende huko na mwanze kusema ati ah, sisi tushajitegemea, tuhitaji wale jamaa. Ah, that is the problem in Kenya. Wakati kitu kama hiyo itakuwa, it will be now where politics zinaanza kuja in. I would say no, kwa sababu centralizing things is the easiest way ya kumanage, because when we centralize things, tunaweza sema maybe FKF wanataka kuitisha budget from the Ministry of Sports. Unajua it makes sense wakisema tunahitaji hii do as FKF so that tutumie hii kwa madem na tutumie hii kwa vijana, kuliko siku moja wameenda ya vijana, siku ingine waende ya madem, bado watakuwa narudi pale. Nilikuwa nasema constitution yetu hairuhusu hiyo mambo ya kusema ati hao ni madem au ah. Hata ukiona watoto kwa nyumba, you'll not say that huu msichana sasa ataenda boarding yenye nalipa 100,000 fee, na huu kijana, ah, we ni mwanaume bana, we tembea day school iko hapa hapa tu kwa mlango hapa. So it can't happen that way. So basically inaweza kuwa yes or a no depending on the discipline ya Kenyans. Yeah.
Na either way bado tukiamua kuwa na goodwill ya kusupport women football bado itasaidia
Goodwill is the word. Goodwill is the word, because kama mtu atajitokeza na aseme, for example, ile budget yenye FKF huwa wanatuma, waseme ministry tunawaomba pia mtupatie ka budget kidogo ka kurun ligi ya madem tukingoja sponsor aingie. Unless if kuna watu pale kwa ministry wenye wako na shida na madem, then hapo ndio, and that is why nilikuwa nakwambia hii Kenya iko funny in a way that haujui siasa inatokea wapi. But if there was goodwill kuanzia kwa ministry, tukuje kwa federation, tukuje kwa macoaches, tukuje kwa viongozi, machairman and so on, so that they just come together and decide this year tunaweka differences zetu kando, kila mtu akuwe na goodwill, tunataka kujenga hii kitu ya madem, itafanyika. We'll have the under 13, tutakuwa na under 15, tutakuwa na under 17 hizo. Mimi hata ukinipa under 13 saa hii, sio hata national team, uniambie Bungoma wako na timu ya under 13 ya madem na wanataka mtu atakuwa na volunteer kuja kuwa train, I'll come and train them.
because you have the passion.
Because we have the passion. So kukiwa na goodwill, mimi sijaona hiyo goodwill ikiwa waseme kuna hizi teams mtu wa volunteer kuzisaidia na watu wakakataa. And 95% ya makochi wenye wanacoach kwa Women Premier League na Women Division 1 hakuna yule analipwa. About 95%. They are not paid anything. It's out of passion. It's all about goodwill. So si tupate tu hizi goodwill na tuone hao mademu wakienda far.
Terry, unajiona wapi in the next in future?
Na hii football ya hii Kenya yetu hii bado ni ngumu.
Will you advise someone kucheza ball?
Yes.
Juu umekuwa hapo umeiona, ukipata dem mwenye anasema mi nahisi naweza cheza ball, will you still advise them?
Yeah, nitamuadvise kama kuna passion ya kucheza hiyo ball, acheze tu ball. Asiangalie ati hizi differences. Unajua pia sisi wasichana lazima ujitolee.
Kama ni kuchagua kucheza ball, chagua kucheza ball. Weka vitu zingine kando.
Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa siri yako kubwa, ni kuamua ni ball, ni ball, ni ball. Coach, Vihiga County
Yes.
apparently ndio ina support Vihiga Queens. Unaona wapi Vihiga Queens in future together with Vihiga County and all the stakeholders?
As long as tutaendelea kupost good results, I know the county will continue supporting the team because hakuna mtu anaweza achilia kitu nzuri. So now it's a symbiotic type of relationship yenye sisi lazima tutie bidii ndio county pia nao wajivunie sisi wakitusupport. So tukitaka support ya county tunatia hiyo bidii. I believe in the next 3 or 4 years, I think Vihiga Queens will be among the best teams in Africa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Naona muda wetu umekamilika. Mwelekezi anasema muda wetu hapa studioni.
Okay.
Terry, unaweza ambia nini yule mzazi mwenye ako na mtoto ambaye ako na kipaji chochote kile, iwe kusakata kandanda, iwe kuchora, iwe kufanya nini, lakini anamwambia wewe na hii Kenya tufuata vitabu. Unaweza mwambiaje? Na wewe umekuwa mchezaji kuanzia primary mpaka penye ulifika, umepata kucheza ball na kwenda kitabu, iko vipi?
Kitu ya kwanza naweza ambia wazazi wenye wako na watoto wenye wako na talent wawa support. Hujuangi bahati ya mtoto wako itatokea wapi. Kama ni mtoto anacheza football, siku hizi shule mingi ziko zina sponsor watoto na wanacheza football. So wasi lose hope. Waendelee hivyo hivyo, hata kama hii Kenya yetu wasichana tunakuwa underrated. Itaisha tu. Itafika time pia tutaanza kuenjoy pia jasho letu.
Hii full time imekusaidiaje wewe personally?
Sorry?
Full time imekusaidiaje personally?
Futi imenihelp sana. As personally kama mimi niko hapa juu ya ball. Kama ingekuwa hii ball mimi ningejua hata sijui hata ningekuwa wapi. Tena imefanya nimeachana na vitu mingi mostly. Juu mostly sisi Vihiga tuna train asubuhi, unatoka huko umechoka, unafanya makazi zako, una rest. Sa una hizo time za kufanya vitu zingine. Yeah, hiyo ndio imefanya nimefika hapa penye niko.
Coach, wewe ulikuwa engineer.
Yes.
Bado unakulia engineer ama unakulia foot?
Kwa saizi, oh, okay, kwa saizi football ndio ina pay bills zangu. Yeah, and hapo ndio passion iko. Si unaona hata Maurizio Sarri alikuwa na work kwa bank, but aliacha bank akaenda
Ukapata passion.
akafuata passion. So sometimes the fire inside you can burn more than the fire that is outside. So inabidi tu utoke na uende.
Kwa hivyo unaambiaje mtazamaji tukimaliza, shabiki wako wa Vihiga Queens na shabiki wa soka ya kina ya wanawake?
Mashabiki tunawa encourage waendelee kusupport ball ya madem na we hope for a better future. Na pia kama kuna wazazi wale ambao wako na watoto wa encourage pia wacheze hii ball because iko na benefits nyingi sana. Because mtoto mwenye ana train kila siku hatakuwa mgonjwa, mtoto mwenye ana train kila siku anakuwa sharp. So it has its benefits. So tuna encourage tu. Yeah. Na wale wenye wanataka kucheza, kama umejitolea kufanya kitu, hakuna mtu atakuzuia. Lakini kama hujajitolea kufanya kitu, then hakuna mtu atakusaidia.
Aha, kama umejitolea kufanya kitu hakuna mtu atakuzuia, na kama hujajitolea kufanya kitu hakuna mtu atakusaidia. Kwa kauli hiyo, mpenzi mtazamaji, basi ndo tunafika ukingo wa burudani viwanjani. Jumamosi hii nimekuwa na wageni kutoka Vihiga Queens kwa niaba ya mkufunzi Alex Alumira na Terry Engesha. Mimi ni Samuel Munai, mwelekezi amekuwa ni Hiran Mugaisi kuhakikisha tu kwamba picha na sauti zimekupa taswira ya kile ambacho tumeweza kujadili. Lakini changamoto imetolewa kwa viongozi kuweza kujitokeza na kusaidia soka ya kinadada, manake hii ndo soka, hii ndo njia pekee ya Kenya kuweza kucheza kombe la dunia, manake kwa wavulana kidogo mambo ndo hivyo. Kuna mchana mwanana, kuna wikendi mwanana viwanjani. Tukutane wakati mwingine aridhi hapo Maulana. Kumbuka siku zote zile Maulana nakupenda na katu hilo halitowahi badilika. Mchana mwanana.